Mimi siwezi kuomba radhi. Wewe shekhe unanionaje? Mimi nadhani mdogo kiasi hicho. Mimi naweza nikaomba radhi Yanga?
Si ungwana.
Mie ungwana upi unatakiwa? Yaani niombe radhi wale? Mie najua mnanisikia. Subirini moto utakaowashwa na Simba inaandaa kile kile ambacho Yanga wanakiandaa. Na baada ya siku chache zijazo mwanasheria wetu ataizungumza katika public.
Haji, mnatupeleka wapi? Kwa sababu mpira baadaye uchezwe uwanjani, baadaye ile mipango unayoizungumzia
Sasa wewe katika maisha yako mimi ushawahi kusikia nimeshtaki mtu?
sijawahi kusikia, lakini sasa mwisho
Mimi juzi niliambiwa bwana, kwa nini wewe usiende kushtaki? Kama mimi sijawahi kuandika malalamiko. Yaani mimi sijawahi kushtaki. Toka nizaliwe sijawahi kwenda polisi na shtaki mimi nimefanya hiki, sijawahi. Wala sijawahi kwenda mahakamani nafungua kesi, sijui nimeibiwa, sijui nimefanya hiki au kesi ya madai au huyu kanitukana, sijawahi.
unashtakiwa.
Mimi kazi yangu kesi zije na nazipenda kesi za kibwegebwege kama hizo. Nimemwambia mwanasheria wa Simba shughulika nao effectively. Wao si wameanza na sisi tujibu.
Katika lipi?
Tuna chaji nyingi utazisikia. Wewe subiri.
Lini hiyo labda tu.
Siku mbili hizi mwanasheria tulikuwa tunasubiri mechi iishe. Siku mbili hizi atapeleka chaji, Mwakalibela ana yake mbili, yule Bumbuli ana yake.
Bumbuli tena. Si hahusiki na soka yule.
Shekhe sita, sisi tunazo sita, ndo atajua kama husiki na soka. Wao si wameanza.
Haji
Mpira gani wa kushtakiana? Unajua Yanga anawaambia kila siku hizi stress zao ndio shida yao.
Stress kwenye nini Haji?
Yaani wana stress, hawana ubingwa. Ubingwa wa safari hii wameona tayari washaupoteza. Wanaona Simba wao watu wazuii.
Na walisema watajitoa.
Simba inafanya vizuri, tuna viwanja vya mazoezi, wenzetu bado wanacheza kwenye viwanja vya watu. Simba ina wachezaji wakubwa. Champions League tumeingia group stage. Ahly anakufa nyumbani, Vita anakufa kwao. Walitabiri 5-5, sasa hivi imekuwa hamna kwa hiyo wana stress kuhusu mafanikio ya klabu ya Simba. Stress ndio zinazowapelekea kushtaki ovyo, mara kulalamikia waamuzi. Timu kubwa kama Simba Sports Club sasa hivi nazungumzia mambo ya Champions.